Asante kwa kuendelea kufuatilia Uhondo TV. Moja kati ya taarifa nzito ambayo imetufikia, aliyekuwa katibu wa baraza la wazee wa Yanga Ibrahimu Akilimali amefariki dunia leo. Akilimali amefariki akiwa Bagamoyo Pwani baada ya kuumwa kwa muda mrefu. Uongozi wa Yanga umetuma salamu za pole kwa aliyekuwa katibu wa baraza la wazee wa Yanga Mzee Ibrahimu Akilimali. Katika ukurasa wake wa Instagram, klabu ya Yanga imeandika: Tanzia, klabu ya Yanga inasikitika kutangaza kifo cha mwanachama wetu maarufu na mzee wetu Ibrahimu Akilimali kilichotokea alfajiri ya leo huko Bagamoyo mkoani Pwani. Mazishi yanatarajia kufanyika kesho saa 10 jioni Tandale kwa Mtogole. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, haikuwa dunia ni mapito, imeandika hivyo taarifa ya Yanga katika ukurasa wake wa Instagram. Lakini katika ukurasa huu wa Instagram, ofisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara ameandika namna hii: tumeondokewa mwamba katika miamba ya kabumbu nchini ameanguka. Mzee wetu, baba na baba yetu, mwenyekiti wa baraza la wazee Yanga Ibrahimu Akilimali katangulia mbele ya haki. Poleni familia, poleni sana wana Yanga, hakika huu ni msiba wetu sote na tutashiriki kikamilifu kwenye majonzi haya. Ameandika hivyo ofisa habari wa Simba Haji Sunday Manara. Kwa taarifa zaidi juu ya msiba huo, endelea kuwa karibu nasi Uhondo TV, tutaendelea kukujuza juu ya msiba huo. Jina langu naitwa Emmanuel Chazi.